Wasafi Mashamsham alikuwa ni moja ya mwanafamilia yetu mzuri sana ambaye tulikuwa tukizungumza naye mambo mengi sana anapokuwa anatokea. Basi inakuwaje?
Kama kawaida ndugu yangu.
Kwema lakini.
Alhamdulillah, Mungu ni mwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo tunapambana na maisha, tunapambana na ulimwengu, ndio ulimwengu wa kwetu tena.
Sasa
Kwa hiyo jukumu ni kupambana.
siku nyingi kweli hatujaongea baada ya kutokea matatizo katikati dada yetu tutangulia.
Yeah.
Nikasema ngoja nikupe kwanza space ndugu yangu, tutapata muda mzuri wa kuzungumza pia.
Ya kabisa, tuendelee kuomba dua, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni somo kwetu ambao tumebaki kwamba kwa namna yoyote ile, manake ulimwengu tena sio wa kwetu, kwamba siku zetu za kufariki zinakaribia kila siku, na ni kwamba kifo kinatufuata sisi, umeelewa vizuri. Kwa hiyo msiba umetushtua, lakini pia umetukumbusha kwamba haijalishi wewe ni nani, ukifika muda wako utaondoka. Kwa hiyo alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuendelee kumwombea dua dada, na sisi pia tuendelee kujiombea, basi inshallah ikitokea itukute tukiwa na amali nzuri inshallah.
Kwa sababu tukutana na wewe juzi pale kwenye 40, tukaongea sana. Ilikuwa ni 40 yake dada yetu, na hizi siku 40 hasa kwa mtu ambaye alikuwa anafanya naye kazi, zimekuwa ni siku za namna gani hasa kwako?
Kwa hiyo ni siku zenye changamoto, siku zenye vitu vingi, siku zenye mang'amng'amu, siku zenye ups and down, siku zenye maneno pia, ushanifahamu vizuri kwa maana kwamba ndugu yangu tulikuwa tumekaa tumefanya kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni namuna na kama kijana pia na refresh vipi ubongo wangu kuweza kurudi katika hali yangu ya kawaida, lakini pia siku za mashambulizi hapo hapo, umeshanifahamu vizuri, siku ya vitu, siku 40 za vitu vingi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Mimi nafanyisha na kingunge ngobali mwilu, kwa mambo yote tunavuka na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu.
Hivi ukiacha yeye alikuwa ni kiongozi sasa kwenye kipindi. Alikuwa ni dada ambaye unapokuwa labda una tatizo ni mtu ambaye anakufahamu kwa mengi pia. Nataka nifahamu kutokuwepo kwenye kipindi hasa kwako wewe kama mtangazaji ambaye pia ni mtu ambaye umetoka naye sehemu moja kuja hapa. Imekuwaje hasa kuihandle hiyo?
Ndo nasema situation ni ngumu, lakini mwisho wa siku nakaa na watu na nishukuru pia uongozi wangu kanijengea kwamba bwana ni ndo mambo ya dunia yalivyo, maanake huwezi tena ukaacha kuendelea na shughuli kwa sababu unajua tena, lakini ndo ni ngumu. Alikuwa as a sister, alikuwa anajua vitu vyangu vingi, siri zangu nyingi, vitu vingi nilikuwa na rahisi kushare na yeye kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo ameondoka, basi kikubwa ni tumuombe tu kwa Mwenyezi Mungu, basi ndo hicho kikubwa. Lakini gap ni kubwa tu.
Pengine alikwambia nini hasa kabla yeye kuondoka? Naamini ulikuwa naye hata siku za mwisho mwisho kwake.
Akaniambia Babu Idi, na kwa msemo wake mmoja, ananifahamu sana kuliko hata inawezekana kuliko hata bi mkubwa wangu, lakini ananifahamu zaidi, na kweli huo ndio ukweli. Kwa hiyo akaniambia nimekuwa sasa nipunguze kudeka, nipunguze kujichukulia, bado tena kijana, unajua zile kukua, ulimwengu hauko hivyo ambavyo unasema wewe, ulimwengu ni mkatili kuliko unavyofikiria. Akaniambia nakujua Idrisa unadeka sana, nikitangulia utapata tabu. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa ambacho nakikumbuka, kwa sababu mimi na ile kudeka unajua zile ya.
Naamini kwenye kazi kuna changamoto aga hazikosekani pia. Unapokutana na changamoto hasa kwa mfano kama hizo, labda dada katangulia, sister kaondoka, unakuta labda kuna mtu anafanya hiki, anaongea hiki na nini. Kwako wewe hasa vitu kama hivyo unavyo overcome vipi hasa ku maintain kwamba pamoja na kwamba dada kaondoka, hizi changamoto pia zikija hata mimi naweza kuzipambana nazo. Ikitokea kwa mfano kama kuna mtu labda anakufanyia kitu kimoja ambacho sio kizuri, kwako wewe hasa wewe unafanya nini hasa ili kuweza kuviepuka vitu kama hivyo?
Alhamdulillah ni ukomavu, au sio? Ni ukomavu, na Mwenyezi Mungu siku zote kama wewe una nia yako safi, Mwenyezi Mungu waga anakufunulia yale ambayo unajua zile, na yapo maneno hata kabla marehemu hajafariki, vitu ni vingi, ushanifahamu vizuri, lakini kinachotakiwa kwenye shughuli zozote hata katika maisha ya kawaida ni ukomavu, na mwisho wa siku na nimekomaa kweli kweli haswa. Kwa hiyo alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu, ushanifahamu vizuri. Lakini Mtume pia akakataza unyonge kupitiliza, Mtume kaukataza. Kwa hiyo kama mtu mwenyewe unamudu wewe unaruka naye tu, umeshanifahamu vizuri. Sasa Victor ndugu yangu, kama nikiona kabisa ulipofikia sasa nikiresha kwa hiyo unaruka naye, kwa hiyo sometimes unyonge ujue unyonge hautakiwi, ushanifahamu vizuri. Unyonge ni kitu kibaya, utamwachia Mungu vitu vingapi? Kwa sababu hapo ushamuomba nyumba, ushamuomba magari, ushamuomba vitu vingi tena hata mambo mengine. Kwa hiyo Kuna husda zinakuja kwa sababu sisi ni vijana tunatafuta, mwingine hajui safari yako, mwingine anachukulia tu kwamba safari yako ni ya kawaida, labda uko unafanya hiki kwa ajili umependelewa hivi na nini, unajua zile. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, ndo ulimwengu ndo uko hivyo, hata katika majumba tunayoishi nini nini nini, unajua zile ndo maisha yalivyo. Kwa hiyo neno zuri ni kwamba mtu akiruka ruka naye pia, usimwache Mungu, unyonge hautakiwi.
Usimwachie Mungu kila kitu. Au ndo jisaidie na mimi nitakusaidia.
Ndio maana ushangaa kwa kusema kwamba Answar Sunna wanacheza kale eti. Kwa hiyo yani maana ukishinda utapigana, ukishinda kupigana nitafanya hivi. Kwa hiyo jukumu ni kwamba unyonge vya kupitiliza sio kitu kizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, matatizo yapo kwenye dunia, ndo ulimwengu kama ambavyo nimesema, na changamoto zipo kwenye dunia, ndo tunaishi, watu na viatu ndo hao, ndo binadamu. Nikimbilie wapi? Nikaishi polini au ukaishi wapi? Ushanifahamu vizuri eh? Kwa hiyo kimsingi wewe dili naye, yani nobody anaweza akaja akasema kurekebisha maisha yako, au sio? Yeah.
Hivi Diamond alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wana ukaribu wa karibu sana na marehemu Dida, na hata alivyotangulia uliona namna gani ambavyo alikuwa ana share na nini kwenye mitandao, hakujificha mpaka alitoa na machozi pia. Pengine baada ya kuondoka, hasa mtu ambaye alikuwa karibu yake alikwambia nini hasa, labda alikuita mkazungumza na yeye?
Ni kwamba bosi mpaka leo ye mwenyewe pia bado yani kama mimi nilivyo, mimi ninavyoamini kwamba marehemu kasafiri atarudi, ni kama hata bosi naye ana hiyo hali, sio yeye peke yake, pia hata viongozi wetu wengine pia, manake imekuja kwa haraka sana, imekuja kwa ghafla sana. Hata mimi bado yani kuna muda, kuna mtu leo alishare asubuhi clip nikiziona, yani naona mbona basi chuma labda kimeenda tu foshani hapo kitarudi nini na nini. Kwa hiyo boss naye ipo imemweka vile. Kwa hiyo hatukuongea, lakini kikubwa ni kupambana, kwa sababu mwisho wa siku ndio majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia Mwenyezi Mungu katupa funzo kwamba mtu wenu wa karibu unavyomuona, unajua ukipata msiba wako wa karibu ndio unajua kabisa kwamba ulimwengu kweli sio wa kwetu. Naam.
Kuna zile ambazo kwa nasema labda watu wanataka waletwe mtu mwingine hapa, nilikuwa nasikia Mimasa atakuwa awepo kwenye kipindi. Tetesi ni nyingi, umeona watu wanataja watu tofauti tofauti, Dr. Kumbuka nani. Kwenye hizi taarifa zikoje hasa kwenye kama mtu ambaye uko sehemu ya kipindi?
Sasa kila mtu kwa jinsi ambavyo anaona, lakini kwanza niwaambie watu kwamba hakuna mtu ambaye atakuja kama Dida, kwa sababu hata kama enza uhai wake alikuwa anafumua wote, unajua zile, yani alikuwa anafumua, unajua alikuwa namba moja mpaka anafariki, ndio mtangazaji wa kike namba moja ujue Tanzania kwa kusikilizwa, kwa mujibu wa ripoti ambazo zimetoka, umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo ni kipawa, kipaji Mwenyezi Mungu ambacho amefanya nini, amempatia. Sasa watu wengi wanapenda kunani vile kwa sababu kuna kitu kinaitwa mabadiliko. Hakuna atakayetokea tena akawa kama Dida, hakuna ambaye atakuja kuchamba, ataweza kuchamba kama alivyokuwa anachamba marehemu. Manake marehemu alikuwa anachamba na anatoa kitu natural kutoka katika moyo wake. Umeshanifahamu vizuri kwa mimi ambavyo naelewa. Kwa hiyo hakuna wa kumfananisha naye. Kwa hiyo sasa watu ni vizuri watu wanafanya ile reference, labda pengine. Mimi kwa upande wangu hatotokea kama Dida. Ndio maana tunajitahidi kila mtu ajishape katika njia yake ya, kwa sababu marehemu tu alizaliwa hivyo, Mwenyezi Mungu kamuumba na ile talent. Marehemu alikuwa hata anaweza kuna sometime anaweza hata akapotea hata mwezi asitangale au hata wiki moja, wiki akiwasha tu mic basi mvuto wa tofauti kabisa huko. Kwa hiyo.
Bongo Trendy TV.